Stori kubwa sasa hivi East Africa katika mitandao ya kijamii na kwingine ni kuhusiana na timbwili lililotokea katika fainali za Miss Uganda ambazo zimefanyika Kampala usiku wa kuamkia leo katika hoteli ya Sheraton, ambapo MC wa shughuli hiyo Anitah Fabiola pamoja na Zari The Bosslady walirushiana maneno pale jukwani. Watu wengi wanajiuliza nini hasa sababu, chanzo cha wao kurushiana hivyo. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba Zari The Bosslady ana account Facebook ambayo amekuwa akiitumia mara kadhaa ambayo inaitwa Zari Tlale. Sasa ameandika kile ambacho anahisi ni sababu Anitah Fabiola kukasirika kwa kile ambacho yeye anaona kilikuwa ni utani katika jukwaa la jana. Sasa ameandika katika akaunti hiyo ya Facebook akisema, kama MC ungeweza kucheka tu na kuendelea, lakini una kinyongo bila sababu. Sio wangu uliyekuwa ukilala naye, lakini ni wa Vera, na kile alichokifanya ni kuniomba kuingilia niongee na wewe, uache unachokifanya. Anapomaanisha sio wangu, anamaanisha mwanaume. Ulipozikana screenshots zikionyesha ukimuomba mwanaume wake hela na wewe ndiye uliokuwa ukimtongoza. Kwa hiyo hiyo ilikuuma sana. Hakukuwa na haja kujifanya mpya. Mimi nilikuwa msuluhishi tu. Miss Uganda haikuwa sehemu ya kuonesha kinyongo. Brenda, CEO wa Miss Uganda, hakuwa na tatizo kufungua bahasha. Kwa nini wewe ulikuwa na mambo yako yakiendelea? Nilikuwa mjumbe tu. Sasa huu ni ujumbe wa Zari The Bosslady ambao ameuandika katika akaunti yake ya Facebook kwa muda mrefu. Tunafahamu hii ni akaunti yake original. Kwa hiyo ndio hivyo ameandika. Amechagua kutumia Facebook bila shaka labda kupunguza povu zaidi, kwa sababu Instagram ana followers wengi zaidi, kwa hiyo akiandika kule timbwili linakuwa zito zaidi. Sasa ndo hivyo, ametupa chanzo cha kile ambacho kimetokea jana, kwamba Anitah Fabiola ana kinyongo na Zari The Bosslady kwa sababu Vera Sidika alimuomba Zari aongee na Anita Mganda mwenzie kwamba aachane na bwana wake Vera. Vera akiamini kwamba kwa sababu Zari ni rafiki yake basi ataufikisha ujumbe kwa Anita ambaye wana historia, kuna vitu wanafanana. Kwanza wote wako chini ya management moja ya Ali Talent Africa, na vile vile wote hawa wawili, yani Zari na Anita, ni mabalozi wa utalii Uganda. Unaona, kwa hiyo wote meneja wao Uganda ni mmoja ambaye ni Ali. Sasa kuna kitu ambacho in common kwao, ndio maana Vera akaona sio vibaya kumwambia Zari aongee na Anita aachane na bwanake. Hatujui ni upi. Vera sasa hivi yuko happy na bwanake mpya ambaye ni Jimmy Chansa, msanii wa hapa Tanzania ambaye vile vile ni daktari. Sasa hicho ndicho amekisema Zari kupitia akaunti ya Facebook. Tusubiri labda kuna kauli nyingine ataitoa zaidi kupitia Instagram ama kupitia kwingine, lakini so far ndo hivyo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.